Anasema Waziri wa Fedha Saada Mkuya amesema serikali ipo katika mchakato wa kulipa madeni ya serikali inayodaiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii nchini. Akizindua huduma ya bodi ya wadhamini na mpango mpya wa uzazi na huduma ya hifadhi kwa wote zinazotolewa na mfuko wa hifadhi ya jamii wa PPF, Mkuya amesema madeni hayo yatalipwa muda wowote kuanzia sasa kupitia dhamana za serikali.
Naomba nichukue fursa hii, mwenyekiti, pamoja na bodi yako, pamoja na management ya PPF na pengine Watanzania ambao ni wadau katika mifuko mingine ya pensheni kwamba taratibu za utoaji wa non-cash bond umekamilika na tutaitoa muda wowote kuanzia hivi sasa.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wadhamini wa mfuko huo Ramadhani Hija amesema wanachama wa mipango hiyo wanapata mafao mbalimbali zikiwemo huduma za afya na mikopo ya elimu.
Kwa mwaka huu wa 2015 unasomesha jumla ya watoto 1328 na umeshalipa jumla ya shilingi milioni 958 kama gharama za masomo hayo. Tuna jitihada zetu ni hizo, kwamba si mfuko tu kutoa mafao, lakini vile vile watoto wa wanachama wetu wapate elimu.